Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana kwenye Tamrini ya Channel 1. Leo hii ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 9 mwezi Februari mwaka 2021. Bila shaka natumai ya kwamba kufikia sasa wiki yako bado inakuendea vyema, na bila shaka mtazamaji, hapa kwenye Tamrini tunazidi kuangazia zile mada ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Na bila shaka leo hii tutakuwa tunaangazia elimu, ambapo kunayo mengi ambayo yamekuwa yakijiri katika sekta ya elimu. Kumbuka ya kwamba baada ya shule kufungwa kwa miezi kadhaa kutokana na janga la COVID-19, basi wanafunzi wamerejea shuleni na basi hivi karibuni watakuwa wanafanya mitihani ya kitaifa. Na hivyo basi tutakuwa tunazungumza kuhusiana na hayo na vile vile changamoto ambazo zinakumba vyuo vikuu humu nchini. Kumbuke ya kwamba vyuo vikuu vimetakiwa kutafuta njia mbadala za kutafuta fedha ili kuhakikisha ya kwamba vyuo hivyo havitaongeza ile karo. Na hivyo basi hayo yote tutakuwa tunayazungumzia hapa kwenye Tamrini, na bila shaka nitakuwa nazungumza naye Florence Mutua ambaye ni mbunge wa Busia na vile vile ni mwenyekiti wa tume ya elimu katika bunge la kitaifa, na vile vile tutakuwa naye Patrick Mwangi ambaye ni kiongozi wa vijana humu nchini. Lakini hayo yote mtazamaji ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa hebu tuanze kwa kupata shajara. Naam, karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware na mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Na bila shaka taarifa hizi mtazamaji unaweza kuzifuatilia moja kwa moja kupitia kwenye mtandao wetu wa Facebook at KBC Channel1News, na vile vile utatupata pale kwenye Twitter at KBCchannel1 na vile vile at Nancy Okware. Na bila shaka mtazamaji, leo hii tunazungumza kuhusiana na elimu. Tutakuwa tunaangazia sekta ya elimu kwa kipana humu nchini, na hivyo basi nitakuwa nikizungumza naye Florence Mutua ambaye ni mbunge wa Busia na vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge la kitaifa humu nchini, na vile vile tutakuwa naye Patrick Mwangi ambaye ni kiongozi wa vijana humu nchini. Karibuni sana kwenye studio zetu leo hii, na bila shaka nawashukuru kwa muda wenyu. Pengine tukianza, ningependa kuanza nawe Mheshimiwa Florence, tuzungumze kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya vyombo vya habari katika wiki ambazo zimepita, ambapo kumekuwa na tetesi kwamba karo imeongezwa katika vyuo vikuu. Tungependa tu kupata kauli yako kuhusiana na hilo.
Asante sana kwa kunipatia nafasi kuja kuzungumzia mambo ya education na ya nchi yetu hii. Yangu kwanza ni salamu za heri kwa Wakenya wote na waomba tuendelee kujikinga mambo ya corona. Ya pili ni mambo ya ile jambo ilitangazwa juzi kwa magazeti after tulikuwa na mkutano yetu ile tulifanya retreat kuzungumzia hiyo mambo ya vile tunaweza saidia higher education kuwa wako sustainable na mambo yao ya finances, lakini ni kwa tulipata mshtuko sana kwa asubuhi hiyo siku ingine tunapata headline inasema vitu zile hatukuzungumzia. Kwa kweli na tukapigia hiyo gazeti ilikuwa imetangaza hiyo maneno na wakasema watarekebisha, na kweli walirekebisha, wakaandika zile resolutions tulikuwa nazo kwa kamati. Kwa kamati tulikuwa na resolutions nyingi, tulikuwa tunazungumzia mambo mengi, lakini cha muhimu ile ilitufanya tukutane sisi na Ministry of Education, ile ilikuwa represented by PS Nabukwesi na National Treasury ilikuwa presented na PS Muia, na tulikuwa na watu wa HELB na boards nyingi sana zile za higher education, na tulifurahi kwa sababu tulikuwa na total full attendance, kwa sababu hii ilikuwa ni jambo la agency sana kwa wananchi wa Kenya na wanafunzi wa Kenya wa university. Tulikubali ya kwamba vile economy iko saizi na vile performance ya economy inaendelea na vile tunaiona inaendelea, itakuwa wakati mgumu sana kwa wazazi Na pia kwa wanafunzi kuwaongezea fees wakati huu. Tukawaambia hatuwezi kubali jambo kama hilo kwa sababu tumetoka kwa mambo ya COVID last year. Businesses nyingi za watu zilicollapse, watu wengi walifutwa kazi, watu wengi walireduciwa mshahara. Kwa hivyo jambo kama hilo National Treasury kusema ya kwamba tunaweza that hiyo ndio itakuwa suluhu kufanya na universities ziweze kujisustain kwa kifedha, tukawaambia haiwezekani. Lazima tuangalie njia zingine zile universities zitafanya nini, zitaweza kujisustain kifinancially na vile zinaweza jitoa kwa hizo madeni ziko ndani. Ya kwanza tukasema sasa fees ziongezwe.
Naam.
Ya pili tukasema sasa HELB allocation, kwa sababu hiyo ndio inasaidia wanafunzi sana. HELB allocation ndio waongezewe pesa na National Treasury kupitia kwa supplementary hii inakuja na kupitia kwa ile budget ya 2022 inakuja. Tukakubaliana students waweze kupatiwa allocation ya juu kidogo na pia kama wanapata 40,000, hata kama wanaweza pata 70,000, ndio wazazi bado wakuwa wanalipa ile pesa ya chini. Alafu tukasema pia students allocation ya HELB iongezwe ndio students wengi Kenya waweze kupata hiyo allocation. Hiyo ilikuwa ni one of the resolutions tulikubaliana. Na ya pili tukakubaliana ya kwamba universities zianze kutafuta njia za kuresource mobilize pesa ziweze kuwa na donors, wafikie hata donors kama ni watu wa nje waweze kuwa na pesa zao zile zinaweza endelea kufanya hata vitu kama research. Lakini tukakubaliana pia research lazima component ya research iongezwe pesa, kwa sababu bila research hapa Kenya mambo itasimama na research ni muhimu sana. Tukakubaliana ya kwamba universities ziko na a lot of assets, idle assets, zile wanaweza uza waweze kupata pesa na zile wanaweza rent kama ni accommodation, vitu kama hizo wa rent waweze kupata pesa, lakini wawache mambo ya fees kabisa completely. Tukakubaliana ya kwamba na universities nyingi ziko na assets nyingi, wakikuhesabia hata zingine walikuwa wanasema wako na assets worth over 120 billion. Kwa hivyo assets ziko, that is another way universities wanaweza jiondoa kwa madeni. Ya pili, ya mwisho, ya tatu, tukakubaliana ya kwamba National Treasury, kwa sababu universities nyingi ziko na madeni ya pay as you earn, ziko na madeni ya statutory hizi za SACCO deductions, wako na madeni ya staff ya NHIF na wako na madeni ya staff pia ya NSSF, which is pension, na lazima wailipe. Tukakubaliana NSS na National Treasury ya kwamba wajaribu wa offset hiyo yao ya pay as you earn, kwa sababu hiyo ni ya serikali, lakini hii ya SACCO deductions na pension na kutoka saa hizi kuendelea walipe National Insurance Fund kwa sababu watu wanataka insurance cover. Hizi tatu wajaribu wazifactor ama wajaribu vile watasaidia universities, hizi pesa zipewe universities waweze kulipa wananchi wale wanasuffer, kwa sababu saa hii university staff wanadeductiwa SACCOs deductions but hawawezi chukua loan. So wanasumbuka sana. So tukakubaliana hizo tatu lazima zikuwe factored, waweze kutafutiwa pesa hizo ziweze kulipwa. Na mambo mengi, mambo ya private, public sector hizo, tumeongea mambo mengi, but those three were the key hizo, sorry.
Naam, hata kabla ya janga la COVID-19 tumeshuhudia katika baadhi ya vyuo vimekuwa vikijaribu kufanya kila juhudi angalau kupata ama kujipatia kipato. Unapata wengine wameanza biashara, pengine hata wamefungua runinga pale ili angalau kutafuta kipato. Je, unaona ya kwamba huu mwelekeo mpya ambapo vyuo vikuu sasa hivi vinahitajika kutafuta njia mbadala itapelekea ama itachangia kwa vile vyuo kuanza kutelekeza yale majukumu ambayo yanastahili kutekeleza kwa wanafunzi na badala yake kuwa na yale mawazo tu ya kufanya biashara?
Universities zinafaa zikuwe na innovations. Ikitegemea ni university wanafanya kitu gani. Kama na agriculture wakuwe na innovations agriculture. Kama ni ICT wakuwe na za ICT. Kila university ifanye innovation zile zinafaa na hiyo university. Na innovation Kenya lazima ifanyike. Tuko na board inaitwa Kenya kwa universities. Na hiyo board ndio inafaa inachangia hii mambo ya innovation. Na ni muhimu pia hiyo board ikuwe supported vizuri kwa sababu Jomo Kenyatta University wako na a lot of innovation. Lakini hizo innovation hazijulikani.
So tulikuwa tunasema hii board inafaa ipatiwe nguvu ndio iweze kufanya hizo innovations za university ziwe zinajulikana, ndio inawaletea mapato. But kuna framework ile tulikubaliana lazima ifanywe, ndio mwenye ametoa hiyo innovation hajulikani atapata kiwango gani ya percentage, na vile wakiuza kwa manufacturers hiyo pesa itapatikana, university itapata kiwango gani? So hiyo framework haiko tayari. So tutafanya hiyo mambo ya framework. Tukishafanya hiyo framework, then tunataka ku roll out hiyo mambo ya innovations zile ziko universities, because universities wako na innovations mingi. Uliona juzi kuna innovation ilitokea ya hizi ventilators. Kuna kijana alitoka na alitengeneza hizo ventilators hizi za kuweka nini mambo ya COVID. But hiyo innovation iko tu ijasonga mahali kwa sababu hakuna framework. Tunafaa tukuwe na framework ndio tusaidie hawa watu wako na mawazo. Na Kenyans wako na ideas mingi sana. Tunataka hiyo mambo ikuwe revived ndio hiyo board iweze kufanya kazi yake vilivyo. Na hivyo universities zitapata pesa mingi sana.
Naam, bila shaka tutakuwa tunazidi kuzungumza kuhusiana na hilo swala, lakini sasa ningependa kumhusisha Patrick na ningependa tuzungumze kuhusiana na hili swala la mikopo ya HELB. Kumbuka ya kwamba kama alivyosema mheshimiwa ni kwamba mkutano ule ulikubaliana ya kwamba pesa zile ziongezwe ili angalau wanafunzi wapate fedha zaidi, na kumaanisha ya kwamba inapunguzia yule mzazi mzigo kwa kipindi kile ambacho mwanafunzi yuko pale shuleni. Lakini tuzungumze kuhusiana na zile changamoto ambazo vijana wanakumbana nazo hususan baada ya kuhitimu hawajapata ajira na wanahitajika kulipa ile mikopo ya HELB.
Asante sana. Nimefurahia sana kusikia ile maneno waliongelea, lakini ningetaka kusema ya kwamba vijana wako na shida juu kulingana na zile kosi ziko pale katika vyuo vikuu, wengine wanamaliza wanakaa 5 years bila kupata kazi, na unakuta wakitoka huku nje hawezi wakapata ajira ama hawezi wakapata kazi kwa ajili zile kosi walifanya katika university haziko katika market ya job. So mimi ningeomba hao waheshimiwa wakati wanakaa chini waangazie hii maneno ya vijana kwa njia inayofaa, na ndio tunazungumza ya kwamba kama hii sheria inatengenezwa ya BBI, hata kama wengine wanapinga, nimeona imepatia room vijana. Wanasema ya kwamba wewe ukimaliza university unapatiwa miaka 4 bila kulipa hiyo HELB mpaka upate mapato ya kulipa ile HELB. Hapo inasaidia. Na ndio kama vijana tunasema sheria kama hiyo, juu hao wanaendaga wanaongea kwa bunge, sheria inakosa mtu wa kuimplement, lakini ile kitu ikiwekwa kwa katiba tunaonelea itakuwa mzuri, juu hata hiyo HELB wanasema itaongezewa. Si watu wote wanapataga. Unafuata ukiwa first year hautapata hiyo HELB. Na tena hiyo wanasema wataongezea, hatujui ni kiwango gani hawakuweka, ni kiwango gani. Kwa hivyo bado utakuta kuna zile changamoto katika zile vyuo vikuu. Pia vyenye wanasema, nimeona kuna point amesema hapa mheshimiwa, na amesema ya kwamba vizuri sana, vyuo vikuu vimepatiwa jukumu ya kuuza vile vitu ziko pale ndani ya vyuo vikuu, wamepatiwa hiyo ruhusa ya kurent. Tunataka kujua ni njia gani itafuatiliwa juu ni asset gani zinafaa ziuzwe katika ile shule. Unaona, hapo tunaona kutakuwa na loophole ya corruption. Tuongee ukweli, juu wale watu wako pale ni binadamu. Kwa hivyo implementation, the part of implementation, kuongea wanaongeaga na wanaweka kwa karatasi, but kuweka hiyo framework na implementation ndio tunakosa watu wa kuifanya katika hii taifa yetu. Na tunaomba kama ile siku ya Michuki, na Mungu amweke pahali pema peponi. Michuki alikuwa mtu wa kusema, anafuatilia na ile maneno inafanyika. Pia mimi ningeomba hivyo hivyo tu walisema, na ndio tukue na imani nao viongozi wa leo wafanye na wafuatilie na tuone ile maneno imefanyika.
Naam, pengine mheshimiwa, nitakupa fursa ya kujibu masuala ambayo ameibua hususan kuhusiana na HELB, wale wanafunzi ambao inakuwa ni vigumu kwao kupata, na vilevile hilo swala muhimu kuhusiana na ufisadi, manake tayari visa vya ufisadi vilikuwa vinaripotiwa kwa baadhi ya vyuo, na sasa hivi manake mambo mapya yanaletwa katika vile vyuo, kumaanisha kwamba kutakuwa pengine na ile nafasi. Je, ni mikakati ipi ambayo mnaweka kuhakikisha ya kwamba kuna ule uadilifu licha ya vile vyuo vikuu kupata ile fursa ya kuuza baadhi ya vifaa ili angalau kupata fedha zaidi?
Wacha nirudi nyuma kidogo, mambo ya HELB kwanza. HELB si hii inapatikana kwa Higher Education Loans Board peke yake. Kuna counties, na ningeomba sana counties wasaidie HELB kupata pesa, because kama kaunti yangu Busia inapatianga HELB 50 million ya wanafunzi. Kwa hivyo kama counties zote zingekuwa zinapatia HELB pesa, HELB ingekuwa na pesa nyingi sana. Kakamega is another county inapatia HELB pesa mingi. County, nafikiri ni kaunti kama tano hivi ndio zinapatia HELB pesa ya wanafunzi wao. Kwa hivyo ni vizuri pia governors mahali wako wafikirie vile watasaidia wanafunzi wao kupitia ile pesa wanapata ya county, wasukume hiyo pesa kwa HELB, because HELB iko na structures ya kufikia wanafunzi wote. Na sasa ndio tumesema hiyo pesa iongezwe, kama ulikuwa unapata 40, angalau upate hata kama ni 70,000. Ndio sasa ikue imeenda juu, na pia allocation yake iongezwe ifikie wanafunzi wengi. Lakini tuna appeal kwa counties pia wafanye nini? Wachangie HELB. Hata kama serikali itapatia HELB allocation zaidi, counties wachangamke pia, governors walete pesa pale. Tukumbuke pia counties wanasaidia, mimi nasaidia tuseme kama yangu sasa ile National Government Affirmative Action Fund na support watoto wengi wa universities. Kwa hivyo si HELB peke yake. Nikipatia mmoja kama 20, HELB apate 40, kwa MP apate ingine, huyo mtoto atasoma, hiyo mwaka imeisha. Lazima tusaidiane kwa sababu pesa ile iko kwa mashinani na ile iko kwa national government. Tukisukumana sisi wote inaweza saidia watoto wetu wengi wasome. Kwa hivyo tusaidiane mambo ya HELB, at least tufikie watoto wengi na wapate kipato cha juu. Mambo ya corruption kwa universities, tulikubaliana ya kwamba kwa sababu hawakusema ni nini wanaenda kuuza, waliongea tu roughly. Tukawaambia sasa waende wakae chini na National Treasury, waambie National Treasury zile vitu wanaweza offset wauze na zile wanaweza rent. So hiyo report tukishapata, then tutaweza kucommunicate na our student leaders wajue university yenyu inauza nini na itakuwa ni pesa ngapi, so that tufunge mambo ya nini ya corruption. Hatutaki corruption university. Tunataka hizo vitu zikiuzwa ziweze kuenda kwa gap fulani. Kuna university ilisema iko na almost 120 billion. Hiyo ni pesa mingi sana. Ikipatikana inaweza saidia watoto wengi na inaweza offset madeni mengi. Sitaki kusema ni gani, but sasa university kama hiyo ikishauza hiyo whatever inataka kuuza, it is up to the now National Treasury wajue hiyo pesa iko na itafanya kazi gani na itafill gap gani. Yes.
Naam. Nikirejea
Na nataka kuongea asanti sana student leader Mwangi, mambo ya BBI. BBI ndio tunaomba students wengi wa support BBI. BBI imeshika mambo ya youth, mumepatiwa mambo ya Youth Commission, mambo ya BBI mumepatiwa hiyo 4 years. Unajua 4 years hata ni miaka mingi, lakini ni kidogo pia. Kuna wale wana bahati wanapata kazi immediately. Kuna wale upata after 2 years. Kuna wale upata after 3 years. 4 years Mungu akijalia utakuwa ushapata kazi. Ndio sasa uweze kufanya nini? Kuanza kazi, hata kama si kazi, wewe umeshapata biashara na umejiestablish. Kwa sababu ukipata sasa capital kama uko mwaka wa pili ama watatu, that is enough time biashara yako ishike, uweze kuanza kulipa HELB polepole. Yes, kwa hivyo tunaomba students wa university, tafadhali msupport BBI kwa sababu itatusaidia mambo ya HELB repayments.
Naam, ningependa tusalie kwenye hilo swala ambalo umeibua kuhusiana na baadhi ya wanafunzi wanapomaliza ama kuhitimu, wanasalia nyumbani kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu bila kupata kazi, bila kupata ajira, bila lolote la kufanya. Na Patrick, hapo awali ulikuwa umeibua hili swala kuhusiana na kozi, baadhi ya kozi ambazo wanafanya katika vyuo vikuu, unapata ya kwamba Pengine kuna kile chuo ambacho unastahili kufunzwa jambo fulani, lakini mara nyingi unajipata ya kwamba uko tu darasani mnafunzwa, lakini hamna yale mafunzo ya kupata zile skills ambazo ndizo muhimu katika siku. Wakati unapokwenda kufanya kazi, basi inakuwa ndio una karatasi, lakini unapoambiwa ufanye jambo fulani inakuwa ni vigumu. Lakini sasa hivi kuna hili swala la vyuo vya kiufundi humu nchini. Hivyo basi ningependa tu kauli yako kuhusiana na umuhimu wa vyuo vya kiufundi na wanafunzi kusahau yale mambo ya kusema ya kwamba ninapomaliza kidato cha nne itakuwa ni lazima niende katika chuo kikuu, maanake kuna vile vyuo mbadala.
Asante. Nashukuru sana serikali imeanza kuangazia mambo ya TVET. Hiyo ni sekta ingine ambayo tunaomba na tuliomba serikali ipatie pesa ya kutosha ndio tuweze kuwa na TVET kila mahali kwa nchi nzima, kwa sababu vile student leader wetu amesema, courses zingine almost zimekuwa ni kama redundant. Ukifanya hiyo course hata upati kazi, na tulikuwa tumeshazitoa nyingi sana. Watoto wengi wako na hizo degrees hawapati kazi kwa sababu hiyo sekta labda imesha iko na watu wengi. Tunataka sasa tuanze kuangazia mambo ya skills development. Skills development hii ndio inafanyika kwa TVET. Unapata saa hii mtu anahitaji tuseme electrician. Unaenda unatafuta electrician haupati, kwa sababu saa hii watoto hawataki kuwa trained na mambo ya electrician, wanataka kukuwa na degree. Tunataka tuanze kuambia watoto wetu si lazima ukuwe na degree ndio uweze kupata kazi ama uweze kuwa na fedha. Hii TVET wako na skills nyingi wana develop pale. Kuna hata plumber saa hii ukitafuta plumber ni ngumu kupata kwa sababu hakuna wale wako na training. Hao ndio watu walikuwa wa kitambo. So tunaomba pia youth wakuje tuwa support. Wengi waende kwa skills development, wale wako na degrees wabaki na degrees, ndio tuweze kuwa na economy ile iko na watu wote wa skills na wale wa degrees. Kwa sababu saa hii tukiendelea tu na degrees bila skills hii ya development kwa TVET itakuwa ni vigumu sana kuendelea huko mbele.
Yes. Pengine Patrick, kama kiongozi wa vijana, ningependa vile vile utoe kauli yake kuhusiana na hili swala la vijana angalau kuanza kukumbatia kupata zile mbinu ambazo zitawasaidia katika siku za usoni. Maanake unapata ikiwa umesomea jambo fulani uko na ile shahada lakini hauna ile mbinu, basi inamaanisha kwamba ikiwa utapata kazi mahali pengine itakuwa ni vigumu kwako kutekeleza yale majukumu, maanake hauna zile skills ambazo zinahitajika.
Okay. Asante sana. Mi ningetaka kusema kwa sababu nimekuwa kwa uongozi kwa tuseme hata upande wa hizi digital taxi. Nimekuwa kwa uongozi mpaka kule mashinani wa vijana. Nakwambia wale vijana wako na shahada za degree, wako na shahada, wako kwa hizi kazi ni wengi sana. Kwa sababu mtu alienda pale, ile course amefanya haina umuhimu hata kidogo. Hata ukitafuta utakaa unakaa suti unaweka application na utapata. Lakini ningeomba vijana sasa tuvuke tuende side, hata kama ulifanya hiyo degree, enda ufanye kazi ya mkono. Plumbers, tunatafutaga plumber, unakosa plumber. Na plumbers, kama kuna watu wako na pesa siku hizi, nao watu wanafanya kazi za mikono. Na juzi tulikuwa na CAS wa education Bwana Zack Kinuthia, na alisema ya kwamba sasa wamerudi nyuma mpaka hata kama ulipata E, hata kama ulipata D, saa hii wanachukua kila mtu kuja ufundishwe course ya miezi 3, mwingine ya miezi 6 ama mwaka mmoja, na uanze kujikimu kimaisha. Kwa hiyo mimi naonelea serikali kwa hiyo upande wa kushikilia vijana katika hizi vyuo za ufundi ni kitu ya maana sana kwa vijana. Na hivyo na pia ningetaka kuambia mheshimiwa ya kwamba nimeona akisema kuna county huwa zinapatia vyuo vikuu pesa ya HELB, ya HELB. Ningetaka kusema hata hiyo kitu ikiwekwa kwa sheria inaweza kuwa mzuri sana. Na ndio tunaona ya kwamba E35 ikiletwa kwa counties watakuwa na hiyo nguvu ya kuongeza pesa ya bursary na hiyo ya HELB. Kwa hivyo kama vile umesema to support BBI, pia mimi ningehimiza vijana, hii ni wakati wetu, tushikane pamoja, tusimame na tuunge BBI, tuache kuambiwa na wanasiasa kama hujasoma. Jisomee na uende hiyo party ya youth, uangalie Chenye kinakusaidia. Kama inakusaidia, simama naye. Kama kuna kitu haikusaidii, itabadilishwa baadaye, lakini inatusaidia kwanza, tupite naye.
Naam, kunaye mtazamaji hapo ambaye ana swali kwake mheshimiwa kuhusiana na nyongeza ya karo katika vyuo, na yeye anazungumza kuhusiana na shule za upili. Anasema ya kwamba wazazi siku hizi wana kibarua kikubwa, manake shule za upili zinatumia ile mfumo ya kusema ya kwamba wanataka kufanya mjengo, pengine wanahitaji fedha za kuwapa motivation wale walimu. Unapata ya kwamba hawaongezi karo, lakini wanaongeza tu mambo kidogo kidogo. Unapata kila mwaka kuna kile kiwango ambacho kinaongezwa kwa fedha. Pengine mheshimiwa, ni kipi ambacho mnafanya kudhibiti yale ambayo vyuo ama shule za upili zinaweza kuongeza katika vile vifaa vya kulipa karo?
Nitazungumzia mambo ya capitation ile inatoka kwa serikali. Walimu wote wanajua capitation inaenda kwa shule zao. Walimu wote wanajua ile pesa wanafaa wa charge students. Kitu yoyote wanaongeza pale, mlisikia CS Magoha akisema hairuhusiwi. Na yeye mwenyewe akakuwa kwa TV akasema kama kuna shule yoyote unaijua, pigia yeye simu directly ama ureport. Kwa sababu tumeongea sasa mambo ya kuincrease shule. Performance ya economy ni mbaya. Ukiongezea walimu mambo ya mjengo, mambo ya nini, na yet serikali inatoa pesa ya infrastructure. Serikali inatoa pesa ya students capitation. Utaongezea wazazi watatoa wapi pesa? Kwa hivyo hizo ndio shule CS Magoha alikuwa very clear. Mnapiga simu ama mnaandika tu kwa County Director of Education kwa county ndio aweze kuraise hiyo issue hapo kwa county. That is why tuko na hao officers wake pale kwa ground. Yes.
Naam, bila shaka natumai ya kwamba wamepata jibu pale. Na sasa hivi ningependa tuzungumze kidogo kuhusiana na yale ambayo tumekuwa tukishuhudia katika shule mbalimbali wakati huu ambapo shule zilifunguliwa baada ya likizo ndefu, na pengine kauli yako Patrick kuhusiana na athari ambazo zimeshuhudiwa, manake tumeona athari nyingi sana katika shule hasa za msingi na hata zile za upili.
Asante sana. Hiyo ni jambo inatukera sana tukiwa kama viongozi wa vijana, kwa sababu hii ni kitu inatokana na malezi. Inaonekana wazazi si kama wale wa zamani. Wakati sisi tulikuwa tunasoma, ukienda hata ukipita kwa barabara tu upatane na mtu ya rika ya mama yako, ukifanya makosa, hata hakuwa anaenda kuuliza, anakushapa na anakwambia uende uambie mama yako. Ukienda kuambia mama, naye mama anakwambia aweze akakuchapa bila makosa yoyote, na yeye anakuchapa. Saa hii hata kwa shule mtoto akienda ujaribu kumguza, unasikia mama yake ndiye anakuaga wa kwanza kwenda pale kotini kusema mwanae ameadhibiwa. So hii ni kitu inatokana na hii maneno ya malezi. Walimu wanataka pengine ku make sure huyo mtoto ako na tabia inapendeza, lakini hawezi akamguza juu ajui yenye itatokea baada ya kumrekebisha. Pia kitu ingine inakuwaga ni kitu inaitwa influence. Huyo mtoto anatembea na akina nani? Huyo mtoto akifika jioni anaona vipindi gani kwa TV? Ni movie gani anaona? Tuliona kijana mwenye aliua familia alisema he was motivated by a movie. Unaona? Kwa hivyo pia wazazi waangalie mtoto anatazama nini, mtoto anafanya nini, rafiki ya mtoto yake ni nani, na pia yeye awe anamkarisha chini, kwa sababu ile malezi ilikuwa ati wazazi wanaita watoto. Kama kwa Kikuyu kulikuwa na kitu inaitwa voi. Watoto walikuwa kama ni vijana wanakaa na wazee, wanaelezewa vyenye wanafaa kukaa. Kama ni wasichana nao wanakaa na wamama pale, wanaambia unafaa ukae hivi na hivi na hivi, rafiki yako anafaa kuwa anakaa hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo cha kitu ya kwanza ni ground na vyenye they are being brought up by their parent. Hiyo ndio shida ile kubwa, na ndio inaenda ina proceed inaingia mpaka kwa mashule, na ndio utakuta kama unakuta huyo aliona watu wakikunywa madawa, anaenda naye anakunywa madawa. Kama aliona na hana mpaka wanaenda wanapiga walimu. Na hiyo ni kitu inatukera sana, na tunaomba wazazi wachukue jukumu.
Na pia wakae chini na ningeomba hata Magoha kama inawezekana arudishe hii mambo ya caning.
Na manake ningependa tuzungumze na mheshimiwa kuhusiana na hilo swali, manake kumekuwa na mapendekezo mengi kutoka pande mbalimbali. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba itabidi sasa viboko vimerejeshwa. Kuna wale ambao wanapendekeza ya kwamba manake wanafunzi wamekuwa wakichoma shule mabweni, basi zile shule za mabweni zibadilishwe na kuwa shule za kutwa. Pengine wiki hii bunge linarejelea vikao, tutarajie nini kutoka kwa upande wenyu?
Kuzungumzia hii mambo ya uhuni kwa mashule, Patrick amesema point moja muhimu sana. Sisi kama wazazi ni kama tumeshindwa kulea watoto. Kuzaa tunazaa ndio, kulea tunashindwa. Kwa sababu hata mukiintroduce mambo ya caning, wewe uchapi mtoto kwa nyumba. Unataka mwalimu amchape vipi kama wewe mwenyewe huwezi anza kumpatia discipline kwa nyumba yako? Tumeona wakati wa COVID wasichana wetu wengi wamebeba mimba kuliko kawaida. Vijana wetu wamekuwa sodomized. Yet walikuwa kwa maboma, kwa nyumba zetu, the safety of our homes. Hiyo ni kumaanisha nini? Hiyo ni kumaanisha wazazi hawachungi watoto, wazazi hawana hata shughuli watoto wao wako wapi, hawajui nini inaendelea kwa maisha ya watoto, hawajui kama watoto wao wanakunywa dawa za kulevya. Wako tu, wako busy labda kufanya kazi, lakini kulea watoto inawashinda. Sasa wanataka jukumu ipelekwe kwa mwalimu. Mwalimu pia ako na mambo yake. Mambo yake ni kufundisha huyu mtoto. Unafundisha mtoto hana nidhamu, anakugeuka na kupiga. So shida inaanzia nyumbani kwetu sisi kama wazazi. Lazima tulee watoto wetu na nidhamu. Vile Patrick amesema, sisi tulikuwa tunachapwa kama umefanya makosa kwa shule, unachapwa viboko 10. Ukifika tu nyumbani hivi mzazi asikie, anakuongeza zingine 20. Na tulikuwa na discipline na hatukuwa na hii mambo ya unrest tunaona hivi siku hizi. Kurudisha caning itamaanisha huyu mtoto unamken nyumbani hakeniwi na mzazi wake. Anauliza kwa nini unanichapa na mamangu anichapi? Sasa unaona anaanza kuwa anakuwa na uhuni nyingi zaidi. Kwa hivyo lazima mambo yaanzie nyumbani. Mwalimu kazi yake ni kueducate mtoto wako na kumuongezea nidhamu, si kumuanzishia nidhamu. Kwa hivyo lazima wazazi wa take their responsibilities, kwa sababu sasa hivi wameabdicate all the responsibilities kwa walimu. Na najua sasa hivi wamefurahi juu watoto wamerudi shuleni. Lazima wazazi waendelee kuangalia watoto wao. Ujue mtoto wako kama alikuwa anakunywa dawa za kulevya, tafadhali enda uambie shule, hata kama ni in confidence. Uambie mwalimu ya kwamba huyu mtoto wangu na suspect ako kwa madawa, tafadhali mummonitor. Usipoambia shule, huyu mtoto atakunywa madawa na labda ata influence wengine wachome shule. Kwa hivyo ni vizuri sana mzazi akuwe open mambo ya tabia mtoto wake na mwalimu, ndio mwalimu aweze kumonitor ule mtoto kwa shule kwa makini. Kitu kingine muhimu ni mambo ya boarding schools. Boarding schools tunaomba, na CS Magoha ameongea hii maneno ya kwamba zianze kuwa phased out pole pole progressively, ndio sasa tukue na good day schools, ndio wazazi wawe responsible mambo ya watoto wao, na day schools mnajua ni cheaper, kwa hivyo tutaweza kueducate watoto wengi wale wanaenda mambo ya 100% transition. Kwa hivyo boarding schools pia inachangia hii mambo ya watoto wetu kuwa pahali pamoja, pahali wazazi macho yao haiko karibu. Tunataka boarding schools zianze kuwa phased out progressively, wazazi wawe responsible mambo ya watoto, wawe wanaona mara kwa mara, waweze kujua vile watoto wanalewa na mtoto. Ingine muhimu ni mambo ya ku mainstream mambo ya guidance and counseling kwa mashule. Ni muhimu sana vile watoto wametoka mambo ya COVID saa hizi. Wamekuwa kwa holiday mrefu, wamefanya mambo mengi. Wengine hata walikuwa wanafanya biashara when they were out of school. Kwa hivyo ni vizuri shule zilete mambo ya guidance na counseling waweze
Naam. Tutakuwa tunaendelea na hiyo kauli yako.